Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe jambo ambalo litaweza kufanya jambo kwenye maisha yako. Haya mambo makuu manne. Unapompokea Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jua moja kwa moja laana ya Torati inaondoka. Na laana kama inaondoka, kuna haya mambo lazima uyazingatie. Soma Wafilipi 2:15. La kwanza, mtu asikuhukumu katika vyakula au vinywaji. Hiyo sheria Mungu aliondoa. Mtu asikuhukumu kwenye vyakula. Ndio maana ukikumbuka siku ya Sabato au kipindi cha wana wa Israeli, kuna vyakula fulani ni najis, hivi si najis. Hapana. Hayo yote Yesu Kristo alisema vyakula vyote vimetakasika katika Bwana, ili mradi tukivipokea kwa shukrani na kuvitakasa kwa neno la Mungu. Lakini mtu asikuhukumu pia kwenye vyakula. Vitu unavyoweza kuepukana navyo ni vyakula vilivyotolewa kwa ajili ya sadaka za sanamu, kwa ajili ya maiti au kwa ajili ya kuadhimisha vifo vya watu fulani. Hivyo ni vyakula vya sanamu au vikitolewa kwa ajili ya kuadhimisha kitu fulani cha kishetani, labda huko madhabahuni kwa Mungu, lakini wanaleta keki kusherehekea happy birthday. Sasa hizo zote ni ibada za shetani ambazo zinaabudu miungu, Mungu Tamuzi ambaye si Mungu wa mbinguni, na maana ni miungu ya kipindi kile cha kina Herode na cha kina Farao, ambapo walikuwa wakitoa hivyo wanawachinja watakatifu kama Yohana walivyomchinja. Lakini mbili, kwa sikukuu. Watu wasikuanze kwa mara sikukuu, mara sikukuu, mara sikukuu. Hizo sikukuu zile, mara sikukuu siku saba, sijui za chakula, sijui mikate isiyotiwa chachu, sijui nini, mara sijui sikukuu ya vibanda. Haya yote hata msipofanya makanisani au usipofanya, hayana maana yote, kwa sababu Yesu Kristo ndo mwanzo wa sheria, ndo mwisho. Ukimlenga yeye, ukamwangalia yeye, hauna ulichopungukiwa. Nikiwa na maana gani? Unachohitaji labda ni kumpokea, kuokoka, ukabatizwa, ukajazwa Roho Mtakatifu, kwisha maneno, alafu ukakaa kwenye neno lake na upendo wake na maarifa yake na kuwasaidia wahitaji. Kumbuka siku moja aliulizwa alipoenda kwenye kijiji cha Wasamaria. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 4 kuanzia mstari wa 23. Unakumbuka yule mama Msamaria alimuuliza kwamba je, Mungu tutamwabudu kwenye mlima huu? Lakini Yesu alimwambia kwamba itafika wakati Mungu hatutomwabudu kwenye mlima huu wala kwenda Yerusalemu, bali watakao kuwa wanaabudu katika kweli, watakao kuwa wanaabudu halisi au wenye maabudu halisi, wao watamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli ni nini? Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu, kweli ni Roho Mtakatifu. Lakini roho ni nini? Maneno ni roho. Kwa katika Roho Mtakatifu na katika neno. Kwa hiyo lazima Mungu tumwabudu tukiacha matendo ya mwili kwanza, kwa hiyo tukaendea matendo ya roho, lakini tukiwa katika Roho Mtakatifu na tukitakaswa na neno. Lakini pia kitu cha tatu, kwa mwandamo wa mwezi. Kuna watu wanaenda na masuala ya miezi, miandamo ya mwezi, mwezi fulani ni sikukuu fulani ya vibanda, mwezi fulani mwisho wa mwezi huu, au ilikuwa kipindi fulani basi adhimisha kitu fulani, au kitu kingine kwamba huyu amezaliwa siku fulani basi tunasherekea happy birthday fulani. Sasa hayo yote ukiwa unafanya, asilimia kubwa hayampendezi Mungu, na wengi sio ya kimungu, ni ya kipagani. Lakini nne ni kwa ajili ya siku za Sabato, kwamba Sabato mwanzoni unakumbuka, na wengi mpaka leo kuna watu wanashikilia hayo mafundisho Sabato, mara rusha jiwe, usitoke ndani, usifanye hivi, si usisaidie hivi. Yesu alibatilisha hayo yote. Ndio maana Sabato alikuwa anawakasirisha Mafarisayo. Sabato hiyo hiyo anaponya watu, wanakataza asipone. Akawaambiaje, je, nyie kama ng'ombe akidondoka kwenye nini, au nyie ng'ombe wenu hawampeleki kunyweshwa maji? Sasa kwa nini asipone? Anaangalia Sabato, labda anachukua, anapita sehemu, wanafunzi wake wana nini vyakula, wanaanza kupukusa pukusa. Wanakuambiaje hili haliruhusiwi siku ya Sabato? Yeye Bwana akamwambia kwamba mimi mwenyewe ndo Bwana wa Sabato. Akawatolea mfano.
Kama Daudi ambaye hakuwa kuhani, alienda kwenye nyumba ya kuhani akala mikate ile ya maonyesho ambayo alikuwa haruhusiwi kula mtu yeyote, labda tu yule kuhani au wale watakatifu, lakini yeye alikula. Wala akasema pia kuna wakati kwenye siku ya Sabato makuhani wanainajisi Sabato na hawapati madhara. Kwa hiyo na yeye kama ni Bwana wa Sabato, ya maana hicho kitu alikiondoa. Kwa hiyo baadaye ya kulenga kwenye siku, mlenge yeye. Kwa nini hivi vitu aliviondoa? Kwa sababu watu walikuwa wanaabudu siku kama Mungu. Walianza kufanya milima kama Mungu. Wengine walianza kufanya majengo kama Mungu. Wengine walianza, kwa watu hawaendi kwa ajili ya Mungu, bali wanaenda kwa ajili ya kitu. Chunguza kwa mfano ibada za sasa kwenye makanisa. Makanisa mengi wanavutwa watu kwa sababu ya vitu, sio kwa Mungu, kwa ajili ya Mungu. Kwa mfano mimi nina ibada ya kugusa kitu fulani au ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo watu wanaenda wamejituni kwa ajili ya kitu. Kwa hiyo kimesha kuwa kama sanamu kwenye maisha yao. Baadaye ya kwenda wamembeba Kristo, kusema leo naenda kusikia neno, kumpokea Kristo, ila wanaenda kwamba naenda labda kunawa maji fulani, naenda kukanyaga kitu fulani. Sasa hayo yote kihalisia ni ibada za sanamu. Kwa hiyo usipojua ukaelewa, wengi wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Na siku ya mwisho neno ndilo litakalosimama, na ibada inatakiwa iwe kwa Mungu au kwa Yesu Kristo au kwa Roho Mtakatifu, sio kwa kitu kingine chochote hapa duniani. Nawapenda in Jesus name. Shalom.